Kilio kikuu kutoka kwa vyama vilivyo na wagombeaji katika kinyang'anyiro hicho cha Kibra ni kuwa kunao wanaotumia njia zisizo halali kutafuta kura.
Instances of violence, yeah, being meted out on our supporters. And we have picked up this with the relevant agencies. But all we are appealing for is a peaceful and issue-based campaign to enable the people of Kibra choose the best from among the 24 candidates.
What we all want is a free and fair election, an election that will truly reflect the will of the people of Kibra.
Kilio sawia kikitoka katika chama cha ODM na wanaolaumiwa hapa kutumia njia na mbinu zisizoruhusiwa kisheria ni wanajubilee.
Timu mnaona hapa, Mheshimiwa Kamanda, hii ndio timu ya handshake. Mimi na imani ya kwamba ukiwa hapa unawakilisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
The leadership in Kibra, the leadership in Kibra will always come from the people of Kibra.
Mbali na malalamiko yao, walipigia debe wagombeaji wao, huku baadhi ya wanajubilee wakimtafutia kura mgombeaji wa chama cha ODM Imran Okoth.
Sisi hatutaki watu wakuja kutugawanya. Hii kiti ya Kibra ni kiti ya ODM. Ni kama vile tuko na kiti ya Gatundu huko kwa president wetu Uhuru Kenyatta. Kule kuwe na by-election kule Gatundu, alafu ODM wapeleke candidate huko. Hiyo ni siasa gani? Kuna handshake kweli huko?
Mimi nawaomba Kibra isikuwe test ya kusema ati hapa ndio tunaweza vuruga tena handshake, tuanze kupasukana mara mbili, nchi iende venye imekuwa.
Mariga kwa upande wake aliendeleza kampeni zake na kuendelea kuahidi mengi mazuri endapo atachaguliwa.
Na sisi tumekuja hapa tukasema tunakuja hapa Kibra kuwaomba wakaaji wa Kibra mumchague huyu Mariga, ako katika chama cha serikali ndio afanyie kazi usiku na mchana.
Nataka Mheshimiwa Mariga awapee hao kipaumbele, apee vijana wetu na apee kina mama wetu, haswa single mothers, awapee kipaumbele, awasaidie na maneno yao ya table banking.
Tumekuwa kwa upinzani for long. Tuko na miaka 3 tufike 2022. Na nyinyi ndio mtachange hiyo kitu. Tunataka hizi miaka 3 mjaribu serikali. Tufanye hii kazi vizuri, 2022 nyinyi ndio mtadecide.
Hayo yanajiri huku mgombeaji wa chama cha Ford Kenya Bwana Butichi Hamisi pia akijipigia debe na kuwaomba wenyeji wa Kibra kumpigia kura ifikiapo tarehe 7 mwezi ujao. Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.